Mkiwa mnakaribia mji mkuu wa Nairobi, kweli ya uongo?
Akiandamana na naibu wake William Ruto hii leo, wawili hao walianza rasmi ziara katika maeneo walio na ushawishi mkubwa, huku ikiwa ziara ya kwanza tangu kesi ya Ruto itupiliwe mbali na mahakama ya ICC.
Kila mtu aheshimu mwenzake.
Ziara ya leo ilinuiwa kuzima minong'ono ya wafuasi wao ambao wamekuwa wakilalama kuwa serikali imekuwa ikiwatelekeza na kuwatenga licha ya kuwapigia kura kwa wingi. Kituo cha kwanza kikiwa kaunti ya Kiambu, ambapo Rais Kenyatta na naibu wake walizindua uboreshaji wa hospitali ya Kiambu na Gatundu.
Kila kona ya Kenya tunaendelea kufanya kazi hii ya kupanua mahospitali yetu, kupanua na kuongeza vifaa, ndio tuhakikishe wananchi wetu wameweza kupata huduma na matibabu kwa njia ya stahili na kwa njia ya kisasa. Hiyo ndio muhimu.
Rais Kenyatta pia alizindua ujenzi wa barabara ya Ruaka Banana hadi Limuru na nyingine inayotoka Mtarakwa hadi Limuru. Wiki iliyopita upinzani ulikuwa umekashifu vikali serikali kupitia kwa hotuba waliotoa baada ya ile ya Rais Kenyatta kwa taifa, wakidai imeshindwa kushughulikia masuala ya afya, miundo msingi na uongozi wa taifa. Hata hivyo, Kenyatta ameusuta upinzani akiutaka kutoa suluhu mbadala kuhusu changamoto badala ya kubisha.
Ile kitu kikubwa ndio tuweze kuendelea na hayo ni amani katika taifa letu na umoja wa Kenya, kwa sababu bila amani na umoja tutaweza kutimiza kweli? Hatutaweza.
Rais Kenyatta pia alikutana na wananchi eneo la Gatundu, Kiganjo na Mundoro. Hapo kesho Kenyatta anatarajiwa kuzuru chuo cha mafunzo cha udaktari kaunti ya Nyandarua kabla ya kuhudhuria tamasha la michezo ya vyuo katika ikulu ndogo ya Sagana. Jumamosi, Rais Kenyatta atajumuika na viongozi wengine katika maombi ya pamoja katika uwanja wa Furaha huko Nakuru, na Jumapili atafanya mkutano na mawaziri katika ikulu ndogo ya Naivasha. Victor Kenani, Citizen Nipashe.